Sababu ametekwa nyara, ameunganika tu nao, vitu vinaanza kuharibika. Ulifika vikuku vimeanza kufa. Mmefuga vibaka, niwaambie siku moja hadi pusi unafuga vinakufa hadi pusi. Si nyumba imea. Kuku inataga mayai lazima kwa tabia yanaharibika.
Nini umetekwa? Iko roho ya kuharibu nyumbani kwako. Na sikiliza roho inavyofanya. Ikisha kuteka inaanza kukubembeleza uzoe mazingira. Sikiliza, kataa kuzoea mazingira ya mateso. Sema siwezi kukaa.
Tutavumiliaga, ndoa zinasumbuaga hivi hivi. Tuvumiliage tu kwa ajili ya watoto. Mungu akituweka tuvumilie. Sema tena amina. Tuvumiliage tu. Biashara wote zinawasumbua tuna. Wewe sikiliza.
Sisi wana wa Mungu, roho ya kuvumilia iko ndani yetu. Bible inasema chochote utakachokishika kitafanikiwa. Sema tena amina. Kataa kuvumilia gerezani.
Unavumilia ukiwa gerezani. Nimezoea hichi kichwa kinaumaga tu hivi, ndio miezi yake. Kimeanza. Kuna watu wengine hapa hamna hata 1000 nyumbani mwenu, ila mna vidonge. Kuna pana zimekaa kabati. Na vidawa vya watoto wamepanga kwenye chupa kabati, tadhani wewe ndio muuza madawa. Katoto kama itakuwa ni tumbo, angalia ile yenye kinani cha njano, kikatasi cha njano.
Hiyo roho ikome katika jina la Yesu. Nitabiri jioni ya leo. Ndani mwako weka akiba ya fedha, sio akiba ya madawa. Sema tena amina. Sema amina watu wa Bwana. Watu hao wameibwa, wamefichwa, tena wamefichwa mahali pa giza. Wanavyotembea
Ni kama watu walioharibiwa. Acha nikufundishe kitu hiki, nikupe hasira. Nasikia hasira mimi ya mapepo. Watoto watatu kimbieni mbele. Wanne kimbieni mbele. Haraka haraka. Niangalie.